Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media? Karibu katika channel yetu ya michezo hapa Kiswaga Media. Mimi naitwa Fredi Kiswaga, niko na Said Sabin, mchambuzi wa mpira. Lakini vile vile unaweza kucheki kupitia YouTube channel yetu Kiswaga Media, bila kusahau Instagram, TikTok pamoja na Facebook tunapatikana at Kiswaga Media. Said, mambo vipi?
Safi sana sana.
Uko vizuri? Bwana, baada ya mtoano wa AFCON makundi, sasa tuko katika ile 16 bora, na moja jambo la kushukuru kwamba Tanzania tupo.
Yeah. Kwa maana hatua ya makundi, group stage ya 16 bora. Ya.
Kwa hiyo leo zinaanza rasmi na mechi ambazo zinaanza leo tunao Senegal dhidi ya Sudan.
Ya. Ya.
Mechi inapigwa saa 1 leo usiku, hiyo ndio mechi ya kwanza kabisa katika 16 bora.
Ya. Ya, saa 1 usiku. Ya. Ya.
Lakini vile vile tunayo mechi ya Mali dhidi ya Tunisia saa 4.
Ya.
Ukumbuke Tunisia tulikuwa naye kundi moja sisi.
Ya, kundi moja.
Tulidraw naye, sisi ndio tumepangiwa mwenyeji Morocco.
Ya. Ya.
Tuanze na hizi mechi za leo Saidi.
Kwa maana
Mchezo wa Senegal dhidi ya Sudan.
ya Sudan bingwa mwaka 1980, bingwa mara moja, lakini pia Senegal ya Sudan amewahi kuwa bingwa.
Kumbe ana rekodi ya kuchukua ile kombe. Okay.
Lakini pia ukitazama Senegal, jana nilikuwa nasoma kuna documentary moja, wenyewe walikuwa wanaelezea jinsi ya walivyoiandaa timu yao. Walianzisha academy mwaka 1996, academy ya kuelekea mafanikio haya ambayo unaona leo wameyapata Senegal. Na zile academy inaitwa Diambara. Diambara kule Senegal. Na ni miongoni mwa academy ambayo imetoa wachezaji wengi sana kuelekea kwenye ligi za ushindani. Lakini pia wachezaji wengi ambao unaona leo wanacheza national team ya Senegal wametoka kwenye hizo academy ambayo Senegal wamekuwa wameanza hiyo project kwa muda mrefu kiasi hicho.
Kwa jamaa wamewekeza.
Wamewekeza. Na hata hii project ya academy yao imepelekea mpaka wao kuchukua ubingwa wa AFCON.
Na project inawalipa.
Yeah. Kwa hiyo unavyoiona Senegal dhidi ya Sudan, utakuwa ni mchezo ambao Sudan of course ni surprising package.
Ndio.
Ni timu ambayo unaweza kuona kama haina ushindani hivi ukaichukulia poa, lakini Sudani wanaye mwalimu Mgana, umeona, ambaye kiukweli amekuwa akisaidia timu ya taifa ya Sudan. Na so far utakuwa ni mchezo mzuri, japokuwa timu ya Senegal inapewa nafasi kubwa kwenda kushinda huo mchezo.
Okay.
Yeah.
Lakini vile vile kuna mchezo kati ya Mali dhidi ya Tunisia.
Tunisia dhidi ya Mali, Mali ni timu ambayo ina ushindani mkubwa. Ukikumbuka mchezo dhidi ya
Ikumbuka Mali kuna goalkeeper wa Young Africans pale, DDGR.
yeah. Lakini pia Mali, kama ulitazama mchezo dhidi ya Morocco, Morocco akiwa nyumbani, kama ulitazama ile mechi, mechi inaisha 1-1. Mali walicheza mpira mkubwa sana kwa maana ya physicality, wana kasi ya mchezo, wanamiliki mpira vizuri.
Kuliko Morocco.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni mechi ambayo kiukweli kama Mali waliweza kucheza vizuri dhidi ya Morocco, dhidi ya Tunisia, naona Tunisia atakuwa na mechi ngumu kweli kweli, mechi ngumu kweli kweli kwa Tunisia. Mali naweza nikawapatia nafasi kubwa kuelekea kushinda huo mchezo.
Lakini kesho taifa letu linatua pale, Taifa Stars.
Yeah. Taifa Stars team.
Lakini kabla ya Taifa Stars, tuanze kwanza ya South Africa dhidi ya Cameroon.
Yeah.
Na bonge la mechi hili.
South Africa dhidi ya Cameroon, kwa maana ya Bafana Bafana.
Mechi inapigwa saa 4 hii.
Bafana Bafana ni timu ambayo ukiangalia inavyocheza imekuwa na performance nzuri kutoka kwenye grupu dhidi ya Misri ambao wenyewe walilalamika kwa maana Misri kama walipendelewa hivi, lakini sasa watakuwa na mchezo mgumu dhidi ya Cameroon. Lakini Bafana Bafana ukiwaona hata AFCON iliyoisha walicheza vizuri sana. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao kiukweli mpaka muda huu naweza kusema ni mechi ambayo itakuwa ni mechi bora katika hatua ya 16. Cameroon wako vizuri, wakina Bryan Mbeumo, lakini pia Bafana Bafana nao wako super sana. Kwa hiyo katika mechi ya kuitazama hii mechi itakuwa na magoli kwa sababu ni mechi ambayo unaona quality ya timu zote mbili zina ubora ambao unakaribiana. Kwa hiyo Bafana Bafana dhidi ya Cameroon utakuwa ni mchezo mzuri sana wa kutazama kwa siku ya kesho.
Lakini kubwa kuliko yote,
Yeah. Kwa Watanzania
Taifa Stars, timu yetu ya nyumbani kabisa, dhidi ya Morocco ambaye ni mwenyeji.
dhidi ya Morocco ya wa michuano. Mechi
Na leo ukijaribu kuangalia, nilikuwa najaribu kufuatilia, nimeona Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ile kufuzu tu 16 bora amewapa milioni 500 kama hamasa wachezaji, milioni 500 katoa.
yeah. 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 Kwa maana wachezaji. Yeah.
Lakini vile vile ameahidi donge nono endapo atamfunga Morocco. Na naibu waziri mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Paul Christian Makonda ametoa rai kwamba kesho wewe ambaye umeshindwa kufika Morocco, kesho unapiga jezi yako na una support Tanzania popote pale utapokuwa, kwa kufanya dua na kuisupport kuhakikisha huyu Morocco anakufa. Je, huu mlima utakuwa ni rahisi Bwana Saidi?
Yeah, yani huu mlima hata unajua mchezo wa mpira sio mchezo wa hamasa. Yaani mchezo wa mpira ni mchezo wa ubora kwa maana quality.
Na maandalizi.
Yaani mmejiandaa kiasi gani. Na kwenye maandalizi kwa maana sisi na Morocco ni yani kama unaweka asilimia, Morocco wana asilimia 80, sisi tuna asilimia labda 20. Kwa maana kwenye maandalizi ya michuano, maandalizi ya wachezaji, maandalizi ya miundombinu ya viwanja, wao wako mbele sana, yani wako far ahead.
Lakini kwa maana ya kuja sasa kuongelea hamasa kama serikali inavyotoka kwenye michezo, tumepiga hatua of course miaka ya nyuma na sasa hivi kulinganisha, tumepiga hatua kubwa sana kwenye michezo.
kubwa
Lakini kwenye kuelekea mchezo kiwanjani, ubora wa wachezaji wa Morocco na wa kwetu ni tofauti sana.
Utofauti wake uko wapi?
Utofauti ni kwamba wachezaji wa Morocco wana experience kubwa, wamecheza mechi kubwa kuliko hii ya kesho wanaenda kucheza. Lakini pia mbali na kucheza mechi kubwa, utakumbuka kikosi chao cha wachezaji karibia wote kimecheza michuano ya World Cup Qatar 2022, si ndio? Kwa ni timu ambayo kwanza ina experience kubwa, lakini pia kwa wao hawaendi kwenye huu mchezo wakiwa na pressure kama Tanzania. Tanzania ina pressure kubwa. Na ndio maana unaweza kusema kwa maana kwenye huu mchezo kuelekea sisi kwenye dakika 45 tukitoka hatujafunga goli mbili ni mafanikio kwetu. Kwenye dakika 45 za kwanza zile tukitoka hatujafunga goli mbili ni mafanikio kwetu. Na anauona mchezo ambao utakuwa kwetu kwenye pressure kubwa, kwa sababu Morocco ataingia tu dakika ya kwanza wanataka kuonyesha mashabiki wao kwamba wao msimu huu wanahitaji kombe libaki kwa wale kwao.
Lakini Said, katika mpira lolote linatokea.
Ya kwenye mpira
na ikitokea Tanzania tumeshinda kesho, hii ni habari ya dunia.
Yaani unajua kuifunga Morocco sio story. Sawa? Kuitoa kesho kwenye michuano ndio itakuwa story kubwa sana.
Bwana, hii ni Kiswaga Media. Mimi naitwa Fred Kiswaga. Huyu mchambuzi bingwa anaitwa Said Sabin. Tulikuwa tunaiangalia 16 bora ya AFCON na tumeangalia mechi zote zinazopigwa leo na kesho, lakini habari kubwa ilikuwa ni ya Taifa Stars dhidi ya Morocco. Wewe Mtanzania, tukiungana na mimi tufanye dua kuiombea nchi yetu iweze kumfunga Morocco na kwenda hatua nyingine za mbele.
Nane bora.
Nane bora. Mastori zaidi tufuatilie kupitia channel, YouTube channel yetu Kiswaga Media, lakini vile vile tuna mitandao ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na Facebook @KiswagaMedia. Mpaka wakati mwingine, bye bye.